Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana Gusii, karibu sana Kisii County. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Shabana Tore Bobe, yupo ugenini siku ya leo bingwa mtetezi Gor Mahia Kogalo. Huenda wako tayari baada ya muda wa kusubiriwa, wamekuja, wamefika, wamewasili and they're ready to go. They're ready to roar. M10 Brian Michira Uchepo nahodha kuanzia msimu kwanza mpaka sasa, nao leading from the front, no nonsense defender. Peter Okidi ameyari kucheza na mfumo wa 4-3-3. Maxwell Muchese atalindwa na Mark George Onyango, Marco Kola na James Ogachi. Eneo la kati Derrick Okech, Justin na Kithi Mbali pembeni. Mwalimu Peter Okidi alijiunga nao Novemba mwaka 2024. Pilato wa siku leo ni Israel Paima, atasaidiwa na Adam Juma, Wycliffe Ambenya na Edwin Mangoli. Kogalo Sinisa Mihic. Mfumo utakuwa unabadilika pakubwa, lakini Gad Matthew atakuwa na Alphonse Alex Joshua na Joseph Levin. Eneo la kati Geoffrey yupo, Lawrence yupo pia Alpha Chris Onyango. Kama katikati Sinisa Mihic naye alijiunga nao Kogalo mwaka na mwezi wa mapenzi Februari. Tepalo ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Bosongo, karibu sana Gusii, karibu sana Vietnam, lakini karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Shabana Tore Bobe, yupo ugenini bingwa mtetezi Kogalo Gor Mahia. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Itakuwa nipo naye kwa dakika zote 90 za siku ya leo, lakini kwanza watatu hao Derrick Okech kwake Darius Msagha Mnyambo sasa anajaribu kuunganisha Msaga ameipunch kwa sasa hivi momentum ipo upande wa pili. Darius Msagha Mnyambo alitaka kuunganisha mwenyewe na ulikuwa mzito kwake Gad Matthew, hakuweza kuchukua moja kwa moja, akayari kuweza kupunch. Lakini pia amecheza timu za maeneo haya ikiwemo Western Stima ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Kisumu. Gor Mahia Youth anaipata Darius Msagha Mnyambo sasa. Msaga anakwenda pembeni, anaileta ndani leo. Gad Matthew amekataa, ililetwa ndani tena akakataa kwa mara nyingine. Hapa Gusii pana hatari kweli kweli, na ni hatari kelele za mashabiki wote pale ulipo. Karibu tena kwa kipindi cha pili, karibu kwa 45 za mchezo siku ya leo. Shabana Tore Bobe yupo nyumbani, Gor Mahia yupo ugenini. Uwanja umejaa full house, hakuna nafasi yoyote tu waliokuja kuishuhudia shughuli ya watu. Jerome Bryson Ongae, ishara ya mikono miwili inaletwa ndani huku, kichwa kile, Sylvester Owino Ahono, super sub kwa mara ya kwanza ndani ya Gusii Stadium, wanafungwa goli Shabana na kuna kuwa na vibe. Aliomba Sylvester Owino Ahono, ameshindwa kupangua shetani, lakini Mungu pia naye ameamua. Wanatangulia Kogalo kupitia kwa super sub Brian Michira Migiro anashangaa imepita vipi, wote walimsahau, alikuwa yupo nyuma peke yake. Sylvester ililetwa kona uzuri na Jerome, walimsahau kabisa. Where were the defenders? Upigaji ulikuwa mzuri, far post kabisa. Sijui walikuwa wanawaza nini mabeki wa Shabana, sijui aliokuwa akiwapanga ni nani. Sylvester akasema siwasikii. Maxwell Mulili hakuzungumza na mabeki wake, wakampatia nafasi Sylvester Owino Ahono kucheka na nyavu. Amefurahi Bishop, lakini nyungu.
Duke Nyamweya hajaonekana pakubwa tangia ujio wake. Inaletwa ndani huku. Meikata Jerome Bryson Wangae. Darius Msaga. Nipambania. Msaga kajikunja. Haikuwa mbali sana hivyo, lakini imekwenda tu juu ya lango. Nyanza Derby, kelele za chura hazijamzuia ndovu kunywa maji. Mwisho wa siku 90 zinalala Kisii. Wamekuja, wamesafiri, mwisho wa siku wamepata zao tatu ambazo zimekuwa za wimbi la Shabana.